Na masuala ya offside, watu wengine wanamlaumu Arajiga.
Arajiga.
Lile sio tukio la kumlaumu Arajiga. Tukio lile ni line 1 ama line 2. Wao ndio wanaona katika na wamepewa nafasi hiyo. Pamoja mwamuzi ni referee ni mwamuzi wa mwisho katika mchezo, lakini kuna vitu vingine, kuna mtu kapewa madaraka. Kwa mfano ile swala la offside.
Ndio.
Mwamuzi wa pembeni ukapewa madaraka. Otherwise tuwe na VAR. Sasa pale unamlaumu Arajiga kwa mfano line 1 ameshasema hili ni goli. Arajiga anaweza kalikataa sio goli. Labda vitu ambavyo vipo wazi, yani sijui vya hujuma. Vipo wazi na hujuma, lakini katika situation kama ile huwezi kumlaumu Arajiga. Hata kama lingekuwa kosa, lisingekuwa la Arajiga.
Kile ambacho likizungumza mwenyekiti wa Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu kuhusiana na TFF, swala zima la waamuzi katika dabi watoke nje ya Tanzania, alikuwa ni sahihi kwa wakati ule?
Hiyo ipo katika kanuni. Wameweka kanuni kwamba panapobidi. Yani najua kanuni nadhani haijasema kila mchezo. Lakini wanapoona kuna bidi. Najua mchezo huu ngao ya jamii haukuwa na pressure hiyo watu walivyo. Mfano mchezo uliopita ulikuwa na ulazima kwa sababu pressure ule mchezo ndio unaamua nani anakwenda kuwa bingwa. Na malalamiko yalikuwepo hapo kabla hivyo kuhusiana na maamuzi. Mchezo wa ule alichezesha Kayoko ulikuwa na malalamiko mengi sana. Kwa hiyo ndio maana kwa lazimu, lakini mwaka huu wakaona twende tuweke kikanuni ambayo TFF imewaruhusu. Ninachoona na huu mchezo of course Simba kupoteza sio kwa sababu ya maamuzi ya Arajiga. Ni wakati mwingine unasema mbaazi zikikosa jua zinasingizia, zikikosa maua zinasingizia jua.